Yes, I. Greetings, people. I'm Andy Mateo Zion. Me there. Straight out away. A Town. Arusha. You know how we do. Ukicheki hapa, nembo ni RAS Squad.
Yes, haya.
Na huyu ni jamaa anaitwa Man Rasco, unajua eh.
Yeah.
So niko naye hapa Chuga, panaitwa Cornerstone. Sehemu ni poa, nimependa pia mazingira ya Arusha, nimepokelewa pia vizuri. So tunapiga story kuhusu maisha yake na maisha ya muziki pia, lakini na kundi lake la RAS Squad. Inakuwaje Rasco?
Bwana blessing.
Zuka ni mwingi bana, simu zilikuwa ni nyingi, ukija da kwa machale tunaonana.
Zuka mwingi sana. Give thanks. Yani da bana we.
Shida ilikuwa ni nini?
Mambo ndo kama hivyo, harakati nyingi, si unajua kama hivyo unakuta unaweza ukawa huku ukahitajika huku chapuchapu, bwana vipi uko wapi huko huku, lakini tuna base kote kote wa mkuu.
Yeah, kabisa kabisa.
Sawa. Jamani.
Yeah, hem niambie maisha ya Chuga hapa ni aje? Najua ndo home na hapa ndo ofisi na nini.
Yeah.
Kwa uchache niambie.
Ah, I say, life ya Chuga ni kama hivi unavyoona mwenyewe. Kwanza ukiangalia mwenyewe wa jinsi gani watu wana hustle.
Yeah, kabisa.
Yeah, yani hustling zinaendelea, yani kiujumla ni no sleep, yani every time hustling zinaendelea, unaona bana.
Yeah.
Night sometime, mchana, unaona. Kwa hiyo yani kama hivi ukipita huko wamama, watoto, machalii wako mtaa. Kwa hiyo yani kama hivi RAS Squad yenyewe tuko kama hapa hivi na machalii wengine kibao, lakini hapa kwa town hii hapa RAS Squad ni hapa ndo base yenyewe, yani kila kitu yeah.
Yeah. Yeah. Yeah, ukitaja RAS Squad unamaanisha ni crew ya watu wawili bila shaka. Man Rasco na Omija.
Yeah. Na umejaa yeah man.
Tuzungumze hii joint kwa mara ya kwanza mna mashup pamoja.
Yes sir.
Nani ambaye alikuwa kwanza kumapproach mwenzake, mlikutana wapi?
I say. Yani ni spirit zaidi, kispirit zaidi.
Yeah, sure.
Haikuwa sio, yani sio muda mfupi, ni muda mrefu pia tumetumia kuwa pamoja pia.
Kama miaka ngapi?
Ah, I say, kwa sababu pia mbali na hiyo hapo sisi tumetokea Moshi.
Yeah. Okay. Mo Town.
Moshi, Mo Town. Miaka ni kama ilikuwa ni 2009 nadhani ndio tumekuja huko Arusha sasa, unaona bana, 2009 kutoka Moshi.
Eh, bana eh. Yeah.
Na maeneo ya Bonite Moshi, unaona. Kwa hiyo kuja huku hivi harakati kama 2009 hiyo hiyo, kuanzia kipindi hiyo ndio tuna mechi na akina Magere, akina nani, unajua bana, akina Katanga.
Yeah.
Katanga ni brother. Katanga alikuwa mpiga drums wa Warriors, ni brother.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ndio yeye atupa pia inspiration baadhi ya zile njia. Kwa hiyo si alipotuacha Moshi, yeye akaja huku akakudili na Warriors.
Katanga Senior ama Katanga Junior? Junior.
Kuna Katanga Junior, Katanga Junior ni baada ya mimi hapa ndo akaja Katanga Junior.
Okay.
Kwa hiyo Katanga Senior ndo baada ya Katanga Senior ndo nikafuata mimi afu Katanga Junior.
Yeah. Yeah.
Yeah man.
Kwa hiyo ni ndugu.
Yeah.
Eh bana.
Sisi ni ndugu.
Make Katanga Senior mshikaji ambaye na link naye sana kule Kigamboni.
Yeah.
Alafu Katanga Junior mtu ambaye kwenye simu sasa tuna link yuko zake Mambele.
Ni kweli. Sana, yeah.
Eh bana, kwa kumbe ni damu moja.
Niko mbele. Damu moja, one blood yani.
Ehe, mchongo mkawaje sasa mkasogea A Town.
Unaona? Lakini kipindi hiyo Katanga Senior si ametuacha kule Moshi, tunaendeleza harakati tunachanaga tu kwenye baadhi ya sehemu nini hivi na vile.
Yeah.
Kwa hiyo akatuacha kule, akaja huku akaitwa na Warriors ndio akampiga drums wa Warriors.
Yeah. Yeah, sure.
Unaona? Kwa hiyo baada na wao kumda yeye kwenda akaenda na sisi tukakaa kule kwa sababu kutokana na Moshi na kwenyewe kuna ugumu wake.
Yeah.
Moshi kimziki kama artist kweli sisi tulikuwa tunachana sana kipindi hiyo, mtoni wapi tuna flow kwenye mashow, baadhi ya show Moshi pale.
Watu hawaelewi.
Lakini bado kuna ugumu hata kurekodi. Kipindi hicho tunaondoka kule Moshi hatujarekodi hata nyimbo, lakini mtaa wanaelewa kwa kuchana nini mahema show za street, unaona.
Okay. Sawa. Yeah.
Lakini lengo letu lilikuwa ni kurekodi, lakini ile kwa pale Moshi kipindi hiyo ilikuwa hamna hata studio. Unaona. Kwa hiyo tumetoka pale kama 2009 nadhani ndio tukaja huku tukamfuata Katanga Senior.
Yeah.
Ndio akatupa baadhi ya njia tukawa kwenye mashow ya Warriors na sisi tuko, lakini na sisi tunakuwa tunasoma mchezo na kurekodi pia. Si nyimbo za kwanza kurekodi, katurekodi Ras Magere 2009 nadhani.
Eh bana.
No.
Hem, tukumbushe ngoma ya kwanza mnarekodi ilikuwa inaitwaje?
I said tulirekodi nyimbo moja inaitwa Umentight.
Orientize.
Yeah, Umentight kwa mara ya kwanza yani.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni true story ama ni aje?
Yaani ni nyimbo tu ya mapenzi lakini inaitwa Umentight. Unayajua mapenzi umefunza unyagoni mami, umenitight mwingine Simon. Unayajua mapenzi umefunza unyagoni mami, umenitight mwingine Simoni. Unayajua bwana.
Eh bana, eh bana.
Unaona bana, kipindi hiyo tukayo tukaifanya tena tukairudia tena hiyo nyimbo na tukiwa sana Junior Katanga.
Yes. Yeah, kabisa. Yeah, sure.
Tukaunda albamu fulani ilikuwa ni 2015 hapo juzi kati, lakini kuanzia kipindi hiyo pia ni harakati zinaendelea mpaka sasa hivi kaka.
Okay.
Kwa still is a long story mpaka sasa hivi.
Okay.
Unaona?
Yeah, RAS Squad ni miongoni mwa crew kali kabisa ya dancers kutoka pande za A-Town, najua ama kaskazini.
Yeah. Yes kaka. Yeah man.
Imekuwa pia kwenye tuzo mara kadhaa, ya mara mbili.
Mara mbili yeah.
So far hii inawapa namna gani? Najua mnavyosikia mko kwenye matuzo kama hivi, mnatoa ngoma pia back to back zinaenda zinasogea. Hii yani inawapaje yani?
Yeah kaka.
Mnaonaje kama kundi?
I say, yani kama crew yani unajua bana inatupa moyo kwanza. Cha kwanza inatupa moyo na pia kurekodi kwa kipindi hili ilikuwa ngumu, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna baadhi ya sehemu kurekodi inakuwa simple, lakini kuna quality ya music pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua bana, kama muziki sasa hivi umebadilika pia na reggae sasa hivi, yaani tunafanya muziki ambao utacompete na muziki mingine ambayo imetake over to, especially akina Diamond akina nani, unaona.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo inabidi reggae na yenyewe lazima tufanye muziki ambao utabalance, yani haitakuwa na utofauti ikaonekana hii iko down hivi hivi vile, sababu muziki mingine watu pia wanaisikiliza.
Lazima muwafanyie. Yeah.
Kwa hiyo still sisi hatuwezi kufanya local still, unaona.
Yeah, sure, sure.
Kwa hiyo lazima tunafikiria sawa kurekodi, lakini tunawaza zaidi turekodi kwenye studio quality zaidi.
Yeah, sure.
Yes kaka.
Kumekuwa pia kuna artists wanakuja na albums, pengine ni EP za pamoja.
Yeah.
Nyie kama crew ya RAS Squad mmeshawahi kuwaza hicho kitu kuja na albums pengine back to back, au kama zipo pia tuambie.
Ya, yani kiujumla kwa hapo miaka ya nyuma kama 2015, 2012 tumeshatoaga albamu inaitwa Pamoja, lakini kipindi hiyo ilikuwa ni kipindi ya CD, tunauzaga CD kwa mkono nini.
Yeah. Yeah, kwa mkono. Yeah.
Tukaja pia ndio 2015 nadhani na 15 kitu kama hicho tukarekodi na kina Junior Katanga albamu nyingine kama RAS Squad, tuko na Junior Katanga na baadhi ya tukaunda albamu kabisa na yenyewe tukaipush kama CD.
Yeah.
Unaona?
Oh.
Kwa sasa hivi kitu hatupa sasa, tunazo nyimbo nyingi ambazo tunafikiria jinsi gani yani tutazipush hizi kutokana kwa sasa hivi tulikuwa kwa kipindi kile pia tumeuza kwa CD sasa, ila kwa sasa hivi bado hatujaelewa zaidi ile soko la sasa hivi jinsi gani tutaweza kuziuza hizi nyimbo zikiwa kama zote, lakini tumeunda mixtape ambayo ina nyimbo ambayo yani ziko nyimbo kama 10, 15 hivi nadhani, mixtape yani playlist ya ambayo tuko nayo sasa hivi bado tumeachia, lakini hatujaiachia kiivo sana, lakini iko tayari.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. So far tuzungumzie sasa, tuzungumzie Arusha, najua
Yeah man.
kuachana na Dar pia sehemu zingine.
Yes sir.
Game ya reggae najua Moshi ilikuwa tight, Mautano ilikuwa ngumu, mkaja hapa Arusha ipoje mpaka sasa hivi?
Ah, okay.
Shows zinapatikana, ambao mnarekodi?
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi sawa. Show kama hivyo ilikuwa tunategemea. Kwa hiyo sasa hivi kitu tayari unajua kila kitu sasa hivi tunachofikiria sasa hivi kwa sisi hapa tuweze kuandaa pia power ya tuwe na power pia ya kuandaa pia sisi hapa kwa ukubwa watu wanavyotuchukulia kama RAS Squad.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Sisi hapa tulikuwa tunaandaa hadi matamasha, tunaweka hadi mix, tunaweka reggae, dancehall na hip hop, tulikuwa tunazifanya sana hapa town.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya mission kazi zinatukosti, lakini unaona bado tuna hiyo vibe, na kwa sasa hivi ndio watu tunafanya sometimes hadi collaboration na watu kama wakina JCB, Watengo, wakina nani, wakina Ibra Darasla, sababu tuna ile feeling ya kutaka kuunda bado kitu fulani au kufanya vitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo show sasa hivi kidogo zimekuwa ngumu, lakini tunafikiria jinsi gani pia kwa sasa hivi hatuwezi kumfuata mtu pia tukamwomba show, na bidi tuandae pia wenyewe.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mishe hapo ndio tuna fight jinsi gani tunaunga unga hata vyombo au kama mtu mwenye vyombo ndio tuna fight, tuna sometimes tunakodisha hiki moja hichi na kile, tunafanya show, lakini kitu kikubwa tunabidi tuwe na vyombo vyetu zaidi ambavyo tutafanya show kama sisi RAS Squad kama watu wanavyotusoma. Yeah.
Okay, umezungumzia ubora wa ngoma, kurekodi back to back.
Yeah.
Kuona sasa hivi nyimbo mnarekodi nyingi zinaonekana.
Yeah man.
Lakini ni ngumu sana kuona videos za RAS Squad zaidi ya 6 ama 7.
Yeah.
Kuna shida gani?
Kiujumla sasa kuweza kucheza kwa mambo ya mitandao haya mitandao sasa hivi ndio bado tunashindwa kuelewa zaidi mambo za mitandao. Kuna baadhi ya yaani kama ni mawakazi sijui ni vipi, yani tunashindwa kuelewa.
Yeah. Yeah.
Yaani shida hamna shida sana, ila kuna baadhi tu ya mishe sasa wewe ukishakuwa artist pia unakuwa na mambo mengi au kama hivi wenyewe kama tuko huku hivi Kuna baadhi ya mishe pia, kwa sometimes tunahitaji tuwe na watu ambao wataweza kudili na zile mambo fulani yani
Management. Yeah.
Especially management ndio kitu kikubwa.
Yeah. Mmeshafanya hatua za kuwatafuta watu kuwasimamia kwenye kazi zenu?
Yeah, kuna baadhi ya watu ambao tumeongea nao baadhi, lakini wengi wao wengine kama huko Arusha ni wachache sana wenye kuelewa music business.
Yeah, sure.
Unaona, kwa hiyo especially sisi tunawaza sana sana Dar, kama Dar pale hivi ndio kidogo kuna watu wenye uelewa na mziki pia. Unaona, lakini kila kitu ni pana, kila kitu ni muda.
Okay.
Kwa hiyo tunafikiria pia sana sana kuwa Dar pale tunaweza link na baadhi ya watu, lakini kwa hapa Arusha sawa, kuna wanaotusupport baadhi ya mishe, lakini mtu anaweza akakusupport akakurekodia hata nyimbo akushoot mpaka video, lakini akakutemaga tu, utajua mwenyewe, yani kivyovyote vile, unaona.
Yeah.
Kwa mwingine, kwa hiyo yani mambo ni mengi, unajua bana.
Man Rasco, Ras Squad.
Yes, haya represent,
Mbali na sanaa ya muziki pia mnafanya vitu gani hapa Chuga?
yeah man. Ase, okay.
Yeah, tufahamu pia.
Mbali na mziki, sisi ni maartisti wa handicraft, sanaa za mikono.
Yeah. Yeah.
Unaona, nimevaa makofia kama haya, kama hivyo, unaona makofia kama hizo ya kama hizo hapo tunaziunda wenyewe.
Kama hizi. Eh bana.
Kama hapa ziko chache kutokana na washikaji zetu na wenyewe wanakuja wanachukua na wenyewe wanaenda kuwasa sehemu.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi tunaunda nyingi tunazipeleka kwa wakushi wengine na wenyewe na makistoni yao, wengine wanakuja kuchukua. Kuna rasta mmoja yuko Moshi pale pia tunampelekeaga stendi pale na wakushi wengine hapa hapa. Kwa hiyo handicraft sometimes tunadili nazo sana. No.
Tupo kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii.
Yeah man.
Huwa nasikitika sana kwa wasanii wengi wa reggae, sio ni elimu ama ni muda, hawapo kwenye mitandao hii ya kijamii, kwa maana ya kupush kazi zao, kujitangaza pia wao kama wao, kuposti kwamba sasa hivi bana na ngoma mpya, leo na interview sehemu fulani, unakuta vitu kama hivyo hawaposti.
Yeah man. Yeah man.
Kwa niaba ya wasanii wote, unawashauri kitu gani kuhusu mitandao ya kijamii?
I say ni kitu ya muhimu kwa sababu ndio kitu ambacho ndio kitu kilichopo sasa hivi.
Yeah.
Kweli hata sisi wenyewe tunakubali hiyo kitu tuko nayo.
Yeah.
Kuna baadhi ya kweli, sio baadhi, kuna mitandao kweli baadhi inakuwa ngumu, lakini ndio vitu kama hivyo ninavyokuambia, lakini kitu tunatamani tuwe nacho na vitu ambavyo tunatamani yani viende ile state, hata mitandao yote tukitupa nyimbo tukisema tunaachia nyimbo inaenda kweli kila mahali. Kwa so hata reggae artist wengine pia ni kitu ya muhimu kwa sasa hivi, kwa sababu hata CD yenyewe sawa, ile mtu aweze kupata mziki wako popote pale, ni mambo za mtandao sasa hivi ndo zimebadilika. Kwa hiyo yani ni kitu ya muhimu sana, unaona bana, ni kitu ya muhimu. Hata sisi hapa wenyewe kweli ni kitu inatukosi, tunaifikiria sana jinsi gani, lakini baadhi tu ya mishe, lakini everything will be okay.
Yeah, kwa niaba ya mwanao Omija, talk to your fans, talk to them.
Yeah, Omija. Yeah man.
Unajua waambie Chuga ni aje, nini kina come up kwa squad, unajua zungumza nao.
Yeah, I say, da. I say, kwanza vitu vingi sana, mambo mengi sana kiasi kwamba tuna feel tunahisi bado hii tasnia ya muziki wa reggae na dancehall Tanzania bado tujaifanyia yani ile kitu ambayo kwa tukasema sasa hapa imefikia stage fulani, unaona. Kwa bado tunatamani sana kufanyia yani vitu kama RAS Squad, Man Rasco hapa na Omija, yani bado tuna mabomu, masongi, manini, yani mavideo, yani tunatamani wengi wayapate, na bado tuna kwa sababu kwa muda ndio huu hapa. So tunashauri hata new generation kama sasa hivi muda ndio huu hapa, so hata sisi wenyewe yani bado tuna wish sana hapa sasa hivi tuko mbioni, tunamsubiria tu mshikaji wetu Kae Mwali, yaani ndio mtu ambaye sasa hivi ndio support kutoka Washington, ndio mtu ambaye ndio support kiasi kwamba wabongo wenzetu ni wachache sana wanaoweza kuelewa na hata irege kweli real mtu akaelewa.
Yeah. Kutoka wapi? Oh.
Yaani ndio kitu tunachoshangaa hicho hapo, unaona bana, hata hapa Arusha wengi, lakini wabongo wenzetu asilimia kubwa bado tunakosa support yao sana. Kwa hiyo yule mtu kama sisi tumeweza kusapotiwa na watu, kuna mgeni tumeshafanya naye anaitwa nani? Antonio.
Yeah.
Antonio tulifanya nyimbo inaitwa Liberation. Unaona? Tumekuja Pampi Juda naye tukafanya naye kazi kama Pampi Juda ni kutoka ile Antonio yenyewe ni kutoka Marekani, Pampi Juda yenyewe ni kutoka Jamaica. Huyu sasa hivi tunamsikiliza sasa hivi ametokea Washington DC, imagine. Hamnaga mbongo ambaye yani tunasema kweli, yani kweli huyu hapa na yeye yuko open, yuko real kutusupport. Kwa hiyo yani tunahitaji sana support yao, unaona bana.
Sababu asilimia kubwa ni watu kutoka abroad ndio wanaotusupport kuanzia sanaa za mikono, ndio anaweza akaja akaelewa hii kitu na mziki kweli akasikiliza, kaona kweli ya real thing unamwambia.
Yeah.
Yeah man.
Nikicheki background hapa namuona Che Guevara, Ras Squad,
Yeah man. Yeah. Yeah.
Hebu za Masi, Ja Squad, Celebration, Sui Babu.
Yeah, Ja Liberation, yeah. Yeah man. Yeah, hao ni masela.
Hebu tuambie hizi staili art nani kachora hizi?
Eh. Eh bwana, unajua bwana kama Ras Squad sometimes tuna machali zetu wanakuja wengine, wame bwana Rasta nataka leo nije nichore hapa.
Yeah. Yeah.
Unaambia nataka leo nije nichore hapa.
Anachafua.
Naambia basi tulia. Chora hapa, lakini wewe unachora nini bwana? Mwingine anakuja anakuambia nataka niandike tu wali message zake, wengine hatuelewi, tunaambia hizo vungia.
Yeah.
Wanakuja tireliji, anaona kwa sababu ile namna gani? Tunaambia hiyo vungia siku nyingine. Lakini hapa ni machali tu anakuja kama hivi, mwingine anakuja anapiga tu chata lake hapa, kuna Babu, Omija, Man Rasco, Black Libere, yani kule more fire.
Eh bana.
Ah, I say.
Hebu nataka sehemu yangu mwanangu hapa.
Eh.
Wape vibe.
I say, unajua bana eh?
Yes. Give thanks niko zangu Arusha imekuwa noma tena sana. So next time more fire.